Bwana asifiwe. Utakapomchagua basi na ukaweze kumwabudu jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemchagua Mungu wa mbinguni, basi na ufuate neno lake kutoka mwanzo mpaka mwisho. Bwana asifiwe. Mchagueni ama chagueni yule ambaye mtakayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe wetu na Roho Mtakatifu atatuongoza. Bwana asifiwe. You cannot serve God and other gods. Bwana asifiwe. I mean, you cannot serve the God of Abraham, Isaac and Jacob, the King of Kings, then you serve other gods. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hautapata baraka zake. You cannot serve God and the other gods. Bwana Yesu asifiwe. All worldly things which does not please God. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukatumikia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unasema umeokoka. Bwana asifiwe. Lazima uchague sawa sawa ni nani utakayemtumikia katika hii nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kabla hujanyakuliwa kutoka hapa kwenda kuishi pale mbinguni, lazima kama ni Mungu aliye mkuu, lazima kama ni Mungu anayeweza, lazima kama ni Mungu anayeponya, lazima kama ni Mungu mtawala wetu. Utakapomchagua basi utakufa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umechagua miungu na mambo ya dunia, ukiwa umesema wewe ni fedha utatumikia, ikiwa umesema wewe ni miungu ya dunia hii, ikiwa umesema wewe Mungu nimempiga teke naendelea na mambo ya dunia hii, basi na hiyo njia nayo ushikilie mpaka mwisho. Lakini nikwambie kwamba kila njia unayochagua iko na faida yake ama hasara yake. Bwana asifiwe. Unapochagua njia ya Mungu, unapomtumikia Mungu aliye juu mbinguni, ujue kwamba kuna faida yake. Kuna faida pale mbele. Bwana asifiwe. Na unapomkataa Mungu ukachagua miungu, basi ujue kwamba wewe utajienjoy maisha haya, lakini baadaye basi utaumia, utapatana na hasara. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anatuambia asubuhi ya leo. Serving God requires wholehearted. Nani moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe. Daily choice. It's a daily choice against worldly distractions, not a partial commitment. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeamua kumchagua Mungu, it's not a partial commitment. Lazima umchague yeye na yeye peke yake. Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa kwa Mungu hakuna mambo ya katikati. Bwana Yesu asifiwe. Hati hapa natenda dhambi kiasi, narudi kwa Mungu. Natenda dhambi kiasi, narudi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima usimame sawa sawa. Mungu anataka mtu ambaye anasimama. Akiwa ni zaidi ya Mungu, basi anasema ni zaidi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kucha zaidi yangu ni zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi ya shetani nao utumikie shetani. Bwana asifiwe. Lakini nimewaambia kwamba kunayo hasara mbele kama hautamtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Utaviona vyote ni vizuri. Utatembea utaona yote ni mazuri. Utakuwa na kila kitu unahitaji dunia hii, manyumba, majengo mazuri, fedha utakuwa nayo, mali yote utakuwa nayo, lakini baadaye utakuwa umeuza roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri ufanye uamuzi sawa sawa, uamuzi wenye hekima. Bwana asifiwe. Ni nani utakayemtumikia kuanzia saa hizi mpaka hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Naposema hatima yako namaanisha mpaka siku ambayo utatoka dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika kwamba ile siku utatokomea ama utatoka dunia hii, uko na uhakika kwamba utaenda kupatana na faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana tunaenda kusoma Biblia. Mungu mwenyewe ametupatia ile tunaita ni uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Uamue wewe mwenyewe. Yeye ameshakupatia kila kitu kimeandikwa katika hichi kitabu.
Bwana Yesu asifiwe. Amekupatia sheria, amekupatia neno lako kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Yeye anajua ni nini mwanadamu anatakikana afanye. Bwana asifiwe. Na ukikataa, ndio maana amesema nimeweka mbele yako mauti, nimeweka mbele yako uzima. Bwana asifiwe. Basi leo chagua utataka nini. Kama ni uzima, chagua neno lake ndilo hili. Kama ni mauti, basi utapotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Chagua ni nani unatakaye mtumikia. Najua sisi wote tumemchagua Bwana. And that's why we are here. But tutakapomaliza, Roho Mtakatifu atatusaidia. Tutakapomaliza topic hii, mtajua ni nini Mungu anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunayo faida ya kumchagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na faida ya kumchagua Mungu tutaiona hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule ambaye umemchagua Mungu anataka ulifuate neno. Anataka ufuate sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na usipofuata tutaenda kuona, Bwana asifiwe, ni nini ambayo utapatana nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kusoma maandiko. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu mwenye hasira. Tena ni Mungu mwenye wivu. Tena ni moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi unapomtumikia hautapatana na hizi vitu vitatu. Wewe utapatana na baraka, utapatana na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Utapatana na kila kitu kile Mungu amesema mwana wake asiyemchukia atapatana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Naomba tuende katika kitabu cha Yoshua. Asubuhi tumesomewa Yoshua, lakini mimi nataka tusome mlango wa 24. Kitabu cha Yoshua ama Joshua chapter 24. Bwana Yesu asifiwe. Chapter 24 verse 15. But nataka tuanzie verse 14. But 15 kwa Kiingereza inasema, "And if it seem evil to you, serve the Lord. And if it seem evil to you to serve the Lord, choose you this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord." Bwana Yesu asifiwe. Nianzie mstari wa 14 kwa Kiswahili. 14 inasema hivi: Sasa basi mcheni Bwana. Hawa ni watu gani wanaambiwa? Wale wamemkubali Mungu. Wale wameamua kwamba sisi tutakayemwabudu ambaye tumemchagua ni Mungu wa Israeli, ni mtakatifu wa Israeli, ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana, ni jemedali Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mcheni, yani muogope. Bwana asifiwe. Sasa basi mcheni Bwana na kumtumikia kwa uaminifu wote. Itupeni mbali miungu ambayo baba zenu waliabudu huko ng'ambo ya mto Frati na huko Misri, nanyi mtumikieni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya mwisho mwisho ya Yoshua kabla tuendelee. Ni maneno ya mwisho mwisho ya Yoshua kuambia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hata wakati Musa alipokuwa anakaribia, maana Mungu alimwambia nitakuita sasa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakalisha wana wa Israeli, akawaambia yale yote Mungu anataka wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Na Yoshua naye amefanya hivyo hivyo. Katika mlango wa mwisho wa kitabu cha Yoshua amekalisha wale wote chini wana wa Israeli, akawapatia habari fupi kuhusu vile wametoka katika nchi ya Misri mpaka mahala ambapo wamefika. Bwana asifiwe. Akawaambia yote ambayo Mungu anataka mufanye ni haya na haya na haya. Amemalizia hapa akasema kwamba kama nyinyi hamtamtumikia huyu Mungu, hakika mimi Nyumba yangu nimechagua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama wengine wameamua wamtumikie Mungu, uchaguzi ni wa mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Uchaguzi si wa community, ni wa mtu binafsi. Wewe mwenyewe ndio utasema mimi na nyumba yangu, mimi na kila ambacho niko nacho, nimeamua kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Vizuizi viwe namna gani, pingamizi ziwe namna gani, upatane na milima na mabonde na mawe na miba namna gani, wewe unajua kwamba uchaguzi wangu nishafanya ni kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe. Ndio Mungu anakuambia sasa, niogope mimi, usiabudu ile miungu wengine wanaabudu, usifanye yale mambo wengine wanafanya. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umekuwa set apart. You've been separated. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wewe umetengwa. Umetengwa kwa nini? Kwa sababu umemchagua Mungu kiongozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu tofauti. Lazima, kwa sababu umetengwa, lazima uwe mtu tofauti na wengine, ndio hata ukaweze kuwafuruta. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kusoma mlango wa 15. Hapa ndio nilikuwa nataka tusome. Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, Joshua na yeye anawaambia hivyo, mkiona si vyema nyinyi kumtumikia Bwana, na Mungu ananena siku ya leo kutoka madhabahu haya, mkiona ni si vyema kumtumikia Bwana, Bwana Yesu asifiwe, basi na sisi nyinyi mfuate njia zenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ipo siku mtakutana na hasira ya Bwana. Bwana asifiwe. Nishawaambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa hasira, ni Mungu mwenye wivu, ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtapatana nayo pale mbele. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana asifiwe. Haleluya. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Hivi leo niulize, ushamchagua Bwana na umeokoka, hakika unamtumikia sawasawa na vile anataka? Bwana asifiwe. Wana Philadelphia, I'm asking this question. Unamtumikia sawasawa na vile anavyotaka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo fulani unaambiwa ufanye lakini unapuuza. Bwana Yesu asifiwe. Niliye mbele yenu si eti mimi ni mkubwa, ni vile labda nimeinuliwa kidogo. Kuna watu wamekaa hapa na wamenishinda, wakienda kuomba wanaona Mungu, wakienda kufanya vitu wanaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaposema kutoka hapa kwa madhabahu ya Bwana, fanya hili na hili, na unapuuza, are you sure you are walking with the Lord? Bwana Yesu asifiwe. Unamwabudu Bwana. Let me tell you wapendwa, kazi ya Mungu, you must be serious. Nirudie tena, Mungu amesema yeye ni mwenye wivu. Tutaenda kuangalia. Bwana asifiwe. Na asubuhi tumesoma kwamba you must, tuliconclude tukasema kwamba mambo ya Mungu lazima ushike instructions, maagizo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mtiifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwezi mtumikia Bwana kama huna uaminifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Niwape siri wana wa Mungu. Nimewaambia mara mingi na mara mingi mara mingi, wale mnafanya kazi, most of the time hamchelewi kazini, na ukichelewa labda ni traffic jam. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia mtu mwingine, I was listening to one of the preachers, na alikuwa anasema hivi, wewe unajua kanisa mahali unaenda, kanisa inaanza saa 3. Mimi nisiwaambie kwa ubaya, there is a time niliongea hivi na kukawa vile kulikuwa, sitaki kusema, but this is the reality. This is the reality and that's why we are here to tell you. Akasema hivi, unajua kanisa inaanza saa 2 na unaamuka saa 2:40. What do you mean? What do you want? Ni nini unataka kutoka kwa Mungu? Kanisa ni saa 2, unaamuka Saa 1 na 40, sorry, sio saa 8:40, saa 1 na 40. Hata kama kanisa ni hapa tu, by the time ujitayarishe nini nini ufike hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna baraka zingine we are losing. Tangu mimi nianze kusimama hapa mbele, nimekuwa nikiwaambia haya mambo. Kuweni watiifu wanadamu. Najua kuna wengine wanatokanga mbali, lakini ukiangalia wale wa mbali ndio hufika kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi leo ni ombi. Wacha kumpatia shetani nafasi ya kuchelewa kanisa. It is a demon. Ni pepo anakukalia kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa kazi usiku hivyo ndio nilitoka mapema. Bwana asifiwe. Usingizi umenikalia. Nimefika hapa karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijipigi kifua, lakini si rahisi mimi kufika hapa saa 2. Most of the time kufika hapa labda ni saa 1 kuchelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati usher wetu anakujanga mapema, anaweza kukuambia ndani, anaweza kukuambia yule anakaa pale. Hata huyo Christine atakwambia pale walikuwa wanakaa pale. Bwana Yesu asifiwe. Acha kumpea shetani nafasi. Mungu anapenda instructions. Na nishawaambia mara mingi, hii programu yetu inasema namna gani? Na ukienda mbinguni useme nionyeshe program ya Philadelphia Kingdom Worship Ministries, na utatolewa hivi. Unaambiwa this is it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amua utamtumikia nani, na unapoamua ni Mungu gani unamtumikia, Biblia inasema wapendwa, obey the authorities. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm one of the criticizers wa rais, lakini iko siku nilisema Mungu nisamee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu viongozi wote ni Mungu anaweka.
Amen.
Niliambia Mungu nisamee, viongozi ni Mungu anaweka.
Amen.
Ataweka kunyorosha watu, ataweka kuinua, kwa sababu labda kwa Kenya tulikuwa na vichwa ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeyote ambaye ameinuliwa, si maneno yangu, ni Biblia imesema hivyo.
Amen.
Obey the authorities. And the Bible says kiongozi ni Mungu anaweka. Hata yule Hitler ni Mungu aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Yule wa Uganda nilikuwa nasikia anaweka viwete kwa gari anamwaga Lake Victoria, ni Mungu anaweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri uamke mapema, fika hapa mapema. Bwana asifiwe. Sikuwa nasema hiyo, imekuja tu by the way. Bwana asifiwe. Tuendelee kusoma chapter 15. Lakini msipoona vyema kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni miungu ile ambayo baba zenu walikuwa wanatumikia Frati. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema mimi nimezaliwa katika hii familia, niliona wakikunywa pombe. Wewe utaniambia namna gani? Nilikuwa nahubiria mmoja akaniambia, wewe utasema nini? Hii pombe baba yetu alikuwa anakunywa. Hivi kwamba unataka kunitoa kwa misingi ya baba yetu? Already ashafungwa. Umesikia ametumia jina gani? Misingi. Already amefungwa. Lazima ubadilike. Biblia inasema pombe ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema hiki kitu nilipewa na familia, kilitoka kwa babu zangu, babu yangu akapea babu yangu, babu yangu akapea baba yangu, baba yangu nami amenipea, kinanilinda. Umejifunga hapa kiko uko nacho, alafu uko hapa kanisani unaimba kabisa, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Kiko hapa. Sasa ni Mungu gani na kiko hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni wasila, hataki vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Ndio maana alimwambia kama ni miungu ile mlikuwa mnatumikia, baba zenu walikuwa wanatumikia pale mto Frati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au ni miungu ya Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Mnakaa wapi? Mnakaa na watu gani? Miungu yao ni gani? Misingi yao ni gani?
Mambo ambayo wanayofanya ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanasema ukienda Rome kuwa kama no. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukienda Rome kuwa kama wewe anayemjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe enda Rome waambiwe sisi tunakula watu na unasema sasa si inasemekana ukienda ukifika Rumi unakuwa kama wa, no. You must have a stand kama umeamua kumtumikia Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Alafu inasema hivi 15, kiendelea hapa ndio nilikuwa nataka, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amua utamtumikia nani? Biblia inasema mimi na nyumba yangu, mimi na nilicho nacho, mimi na mifugo yangu, mimi na kila kitu nilicho nacho kinamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu watasema, kuna mtu anajiuliza, mifugo tena. Bwana Yesu asifiwe. Whatever that you have iliumbwa na Mungu. Wale kuku uko nao wanajua huyu waliumbwa na Mungu. Mungu atawafanya wajue kwamba huyu ananitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Umbwa watajua. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila kitu Biblia inasema hiyo, wapendwa, msiponiabudu nitafanya hata mawe yaniabudu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Tuangalie katika kitabu cha Luka 16:13. Luka 16:13. Luka 16:13 says, no servant can serve two masters. You cannot serve two masters. For either you will hate the one and love the other, or else he will hold to the one and despise the other. You cannot serve God and mammon. You cannot serve God and wealth. You cannot serve God and money. You cannot serve God and worldly things. You cannot serve God and pleasures. Bwana Yesu asifiwe. You cannot serve God the way you want. The good thing with our God is He has given us the instructions. This is what you are supposed to do, to serve me, to worship me, to praise me. Bwana Yesu asifiwe. Ametupatia hayo yote. Kama ni dunia, basi ni dunia kwanza. Kama ni pesa, ni pesa. Na ujue kwamba anayepeana pesa ni Mungu. The Bible says, silver and gold belongs to me. Bwana Yesu asifiwe. And the same Bible says, seek ye first the kingdom of heaven and its righteousness, and all these other things. When Jesus was saying these other things, ukisoma kutoka hapo Matthew 6 yote before fike 33, utaona the other things alikuwa anasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usijisumbue. Kama umemchagua ni Mungu utamtumikia, usijisumbue kwamba kesho nitakula nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama alilisha Eliya, Bwana Yesu asifiwe, akaita kunguru, akamwambia kunguru, wewe chukua hii chakula pelekea Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini Mungu hawezi akafanya? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafika mahali tunakosa msimamo. Asubuhi wakati tulikuwa katika kipindi cha Bible study, Bwana Yesu asifiwe, ilisemekana kwamba Mungu aliambia Yoshua ainue mkuki, na akainua mkuki mpaka vita ikaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wewe una sita sita and you know who your God is? Mbona una sita sita na unamjua Mungu wako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ushainua mkuki, basi inua mpaka mwisho. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Unapoumwa umwa hapa na hapa, endelea mbele, inua mkuki mpaka umalize. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Wakristo wa leo tunaambiwa inua mkuki wako mpaka vita ishe. Mkristo, hii vita inaisha wakati umetoka dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati umehama dunia hii, hatima yako inapofika. Bwana Yesu asifiwe.
The same same thing kwamba Musa alipoinua mikono akiiweka chini anashindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ushamchagua Mungu kuwa kimbilio lako. Ushamchagua Mungu kuwa uchaguzi wako. Biblia inasema mbona basi una sita sita? Mbona unakuwa na taswishi? Mbona usimusimamie mpaka mwisho? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafika mahali unasema huyu Mungu anisaidii. Wakati Mungu ashatuma msaada kutoka mbinguni. Malaika wa mbinguni wa kupeana ashaachilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi unafika mahali unasema mimi sioni. Unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yako imepigwa pigwa. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu siumuulize Mungu, labda ni jaribu, ni mtihani.
Amen.
Ayubu hakuwa mtu mbaya. Biblia inasema Ayubu alikuwa mtu mwaminifu, a perfect man. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni shetani alienda kumshtaki. Kabla hujawekea Mungu makosa, hebu uliza Mungu, je, shetani amenishtaki? Na kama shetani amekushtaki, huenda Mungu asikwambie. Kwa sababu gani? Anataka upite mtihani. Maana wakati shetani ameenda kukushtaki, Mungu alikujivunia. Anasema nenda uangalie yule blessed. Hawezi akasita sita, hawezi akatingisika. Nenda ukamjaribu, lakini umwachie uhai. Usiguse uhai, usiguse roho yake. Magonjwa piga yeye, mali piga yeye, kazi piga yeye, kila kitu piga yeye. Alafu sisi tunafika mahali Mungu ambaye tumemchagua, nasema Mungu mahali imefika, acha ikae. Na Mungu alikuwa amesema, shetani wewe, yule ukienda atingisiki yule ni mtu wangu, ni mwanangu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Unapomchagua Mungu, acha nitumie neno kufa na yeye tu. Akusaidie asikusaidie, afanye nini asifanye nini, wewe unajua Mungu wako ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
God has granted us the free will to choose between serving him or other gods. God has granted us the free will to choose between him or other gods. Nishasema hii. He has granted us the free will, uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu si kwa kukuwekea bunduki. You must get saved. You must. Bwana Yesu asifiwe. Choose me. No. He has given you or us the free will to choose between whom to serve, whether it is him or the things of this world, including the devil himself. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Uchaguzi ni wetu. Tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, turudi hapo nyuma kidogo mahali tulikuwa, kiko hapo nyuma, lakini mlango wa 30 na mstari wake wa 20, tuanzie 15. Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy. Deuteronomy chapter 30 from verse 15. Deuteronomy 30:15. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumefungua pale.
Amen.
Haleluya. Hapo ndio Biblia inasema yale Mungu anataka, nini amekuwekea mbele. Bwana asifiwe. Nianze kusoma kutoka mstari wa 10 na 15. 30:15 inasema hivi, nisome kwa Kiswahili. Tazama, Naweka mbele yako leo uzima. Mungu amekuwekea uzima mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine you need to do in the house of God, make sure you don't sleep. Because I'm seeing someone who is sleeping. Make sure you don't sleep. Don't invite the spirit of sleeping. Make sure you don't sleep. Make sure you don't sleep. Please don't. Bwana Yesu asifiwe. Don't listen to the word. It is another strategy that the devil uses, that you miss the word. So make sure, ukisikia pastor wetu huwa anasema, ukisikia unaenda kulala, simama tu, jinyooshe, enda pale nje, jinyooshe, ambia shetani, mimi lazima nisikie neno. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. 15 inasema, tazama naweka mbele yako leo uzima na mafanikio. Vitu viwili. Kuna uzima, kuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu amesema nini? Mauti na maangamizi. Inaenda viwili viwili. Yaani ni mauti na baadaye utaangamia milele. Bwana Yesu asifiwe. Utapata uzima na utafanikiwa milele. Bwana Yesu asifiwe. Mauti na utaangamia milele. Bwana asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo Mungu amesema. Ninakuamuru leo kwamba umpende Mungu wako. Ukishamchagua Mungu, yeye mwenyewe anatuambia basi na umpende. Je, utachagua kitu ambaye haupendi? No. You choose what you love. Hata mtu anaoa yule ambaye anayempenda, ama anaolewa na yule ambaye anayempenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ninakuamuru leo kwamba umpende Bwana Mungu wako, utembee katika njia zake. Baada ya kumpenda, tembea katika njia zake. Biblia inasema njia zake ni gani? Mungu ni mtakatifu, basi na wewe lazima uwe mtakatifu. Mungu ni mwenye haki, basi na wewe lazima utembee katika njia za haki. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, mbona wewe ambaye umemchagua usiwe mwaminifu? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Utembee katika njia zake. Na Biblia inasema hivi, Yesu ndiye njia, uzima na ukweli. Basi unapomchagua, ushachagua njia, umechagua ukweli, umechagua nini? Umechagua uzima. Bwana asifiwe. Na kutunza maagizo yake. Baada ya kutembea na yeye, anza kutunza maagizo yake. Shika sheria yake. Tembea kama vile anavyotaka. Akisema ni left, nenda left, right, right, mbele, nyuma. Enda. Don't question God. Bwana Yesu asifiwe. Nenda tu. As long as you know who is your God. Sometimes we don't know who is our God. Tunakuja tu kanisani. We don't know who is our God. Imagine the creator of the heavens and everything. The maker of all, all things. Alafu inasema hivi, kutunza maagizo yake, amri na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya ni maagizo ambayo tunapewa wale ambao tumemchagua Mungu. Acha niwaambie wapendwa, kutumikia Mungu nayo iko na gharama. If I can use that word. Kumtumikia Mungu iko na gharama yake. Bwana asifiwe. Najua si rahisi. Haleluya. Lakini utajienjoy ukiwa ndani. Bwana asifiwe. Unapigwa, unaamuka, unaendelea kama Paulo. Bwana asifiwe. Paulo anapigwa hapa, anaenda mbele, anaanza kusema Yesu ni Bwana. Je, Wakristo wa siku hizi ambao tumeamua kumfuata Yesu, tunahesabiwa saa hizi, tunaingia pale tena tunasema Yesu ni Bwana. Do you know what? Tushaamuka, tukiamuka kutoka kupigwa, the first thing we do ni kuuliza Mungu, ulikuwa wapi nikipigwa? Mungu, ulikuwa wapi nikipigwa? Paulo hakuuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hakuuliza kina Shadrach, Meshach na Abednego, they didn't ask that question. Bwana Yesu asifiwe. Walijua Mungu wao. Haleluya. Hata tufe, hata tufanye nini, we know our God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuendelee kusoma. Ndipo utakapoishi na kuongezeka. Uzuri wa kumchagua Mungu, utaishi na utaongezeka. Kuongezeka, utaongezeka kwa kila kitu unachotaka. Hapa sasa utafika mahali unasema Mungu nipe kitu fulani, na ukiona hii kitu anakupea akitakutoa katika uso wake, anakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naye Bwana Mungu wako atakubariki katika nchi unayoingia kuimiliki. Utabarikiwa. Baraka siku katika kumchagua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu mstari wa 19 inasema hivi. 17, samahani. 17 inasema, lakini kama moyo wako ukigeukia mbali ukawa huna utii, obedience, kama utii, sikiza vile Mungu anasema, kama umefutwa kuisujudia miungu mingine na kuiabudu na kutangazia leo hii kwamba Mungu anatutangazia. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia leo hii kwamba hakika utaangamizwa. You will die. Bwana Yesu asifiwe. Utaangamizwa. Mungu mwenyewe atakuangamiza. Hutaishi maisha marefu. Hakika nchi unayovuka Yordan kuingia na kuimiliki. Katika nchi unayovuka Yordan na kuimiliki. Mstari wa 19. Leo ninasiita mbingu na nchi kama mashahidi. Yaani hiyo iliandikwa na ikashahidiwa na mbingu na nchi. Usipomtumikia, mchague Mungu na mtumikie sawasawa vile anavyotaka, katika kama shahidi dhidi yako kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Baraka na laana. Je, umechagua nini? Kuna uzima, kuna mauti. Kuna baraka, kuna laana. What have you chosen? Basi sasa chagueni uzima. Mungu ametupea uchaguzi. Ametuchagulia. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. No wonder the Bible says God is love. Mungu ni upendo. Mungu anapenda mwanadamu zaidi. Na hii ndio ilifanya shetani anguke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu alipoumbwa, sikia Mungu akisema tutamuumba mwanadamu ambaye atakuwa na sura kama yetu. Akasikia vibaya. Na akasikia huyu mwanadamu atapewa sehemu kubwa, akasikia vibaya. Hii kitu imeumbwa tu nikiona kitakuwa aje kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. Basi sasa chagueni uzima ili wewe na watoto wako mpate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomchagua Mungu utaishi. Hautapatana na maangamizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anaweza sema, mimi sichagua Mungu, sijachagua Mungu, lakini si bado ninaishi. Usicheze na neema ya Mungu. Mungu anapenda watu wote. Hata wewe mwenye dhambi Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. He's just giving you the chance to choose. Bwana Yesu asifiwe. Sio usije kuambia yule ambaye ameokoka, mimi sijaokoka na maisha yangu yako sawa. Bwana asifiwe. Usimkejeli Mungu. Usimjaribu Mungu. Hata kama hujaokoka, hata kama umpendi, hata kama hujamchagua, ulicho nacho Nacho Mungu anajua kwa nini ulicho nacho. Hata kama umepewa na shetani, anaweza kataa usipate na ufe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tusome mstari wa 20. Na ili upate kumpenda Bwana Mungu wako, usikilize sauti yake na kuambatana naye, kwa kuwa Bwana ndiye uzima wako, na atakupa wingi wa siku ili upate kuishi katika nchi aliyoapa kuwapa baba zako Abrahamu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome tena First Kings, Wafalme wa Kwanza 18:21. Hapa ni wakati Eliya ameita wale manabii wa Baali na Ashera, Bwana Yesu asifiwe, katika mlima ili wakaweze kujua Mungu wa ukweli ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema in First Kings 18:21 inasema, and Elijah came to all the people and they said, how long halt you between two opinions? Mbona nyinyi mna sita sita? If the Lord be God, follow him. Alikuwa anawaambia hivyo. If the Lord be God, follow him. But if Baal, then follow him. And the people answered him not a word. Bwana Yesu asifiwe. Aliwauliza swali, nyinyi watu mbona mna sita sita? Don't you know your God? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ndiye Mungu wenu, basi mfuate. Kama Baali, basi mfuate. Pale kulikuwa na watu ambao hawajui waingie wapi. Wakifikiria Baali, wanajua Baali wako na nguvu. Unajua ni kwa nini wanadamu? Kwa sababu wanaona zile vitu zinafanywa live live. Mungu wetu akitaka kujionyeshana atajionyeshana. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ametupatia nguvu na mamlaka sisi. Ataonekana ndani kupitia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo alionekana kupitia kwa Eliya. In other words, Eliya alikuwa anawaambia, si mchague mnataka nini? Wale ambao ni wa Mungu, simkuje upande huu mseme ni wa Mungu, tuendelee pamoja. Wale ambao mko na mabalizi mkae hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu hawakuwa wanajielewa, they didn't say a word. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati wameona moto umeshuka ndio wanasema, ha, wanaingia saidi ya Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanasaidia Eliya kuwaua. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusiwe watu wa kuona ndio tu tutende. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuwe watu wa imani, tumjue Mungu wetu ni nani. Unapomchagua Mungu, ujue Mungu wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe mtu wa kusita sita, mtu ambaye ako na shaka. Yaani mtu ambaye ako na shaka, vile Biblia inasema ni kama makapi ambayo yapeperushwayo mahali popote. Yaani hauna msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko hapa, kesho hapa. Bwana asifiwe. Ukiona nyama hapa unasema niko pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona supu hapa unasema niko pande hii. Ukiona sukuma hapa unasema niko pande ya nyama. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani inamaanisha nini? Ukiona vitu vizuri unasema hapo ndio niko. Bwana asifiwe. Yeah. In other words, what I mean is this. Hauna msimamo. Know your God and serve him better than you can serve anything else. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama it means prayers, omba. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilisikiza mhubiri mwingine alikuwa anasema wakati mwingine unaomba kama unasikia kama unakufa unaachia. Hapo sasa ndio baraka inaanguka. Ukisikia unakufa endelea. Hautakufa katika maombi. Bwana asifiwe. Omba, lala chini, omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu yuko pale. Shetani akienda wakati wa Mungu anasema angalia mwanangu.
Ananiabudu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama umesikia umechoka, omba tu. Haleluya.
Amen.
Omba tu. Endelea na maombi. Wale watu wa zamani walikuwa na nguvu. Wewe unafikiria ni mchezo? Yoshua kuinua mkuki masaa yote mpaka Ai ikaangamizwa. Si mchezo. Bwana asifiwe. Watu ambao walikuwa wanajua Mungu wao ni nani. Eliya huyu ambaye tumesoma angetingisika hata kidogo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ameua mabaharia na anafuata King Ahab kwenda kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shujaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God has put life and death before us to choose one. We just said that. You can write down Romans 6:23. Romans 6:23, you know what it says. For the wages of sin is death. If you choose the other gods, you choose the worldly things, then know that you are headed to death. You can't live. But the gift of God is eternal life through Christ Jesus, through Jesus Christ our Lord. Bwana Yesu asifiwe. The wages of sin is death. And that's why the Bible says, choose life today, that you may live. Choose life. Chagua uzima ndio ukaweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwogope Mungu wako na zaidi umpende. Fuata sheria zake. Fuata njia zake. Fanya mambo yake anayokuamuru, nawe utaona uzuri wake katika nchi hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi imagine mamlaka yote tumepewa hivi yako katika mikononi mwetu. Lakini ile kitu tunakosea ni waoga, ni uoga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani yeye anakutisha kwa sababu anakuja life life. Mungu wetu anaweza teremka, lakini anataka wewe unene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka unene kwa sababu Mungu anajua mimi nishakupea mamlaka. Bwana asifiwe. Na tumepewa mamlaka wakati Mungu aliumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni Adamu. Akamwambia, I've given you dominion. I've given you dominion. Baadaye Mungu anapokuja ambaye ni Yesu Kristo ndiye akasema tena nimewapea nguvu na mamlaka, lakini tulikuwa tumepewa kitambo. I've given you dominion of the things ambazo ziko baharini, ardhini na angani. Vyote akasema nimekupea. Wewe ndiye kusema. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini sasa sisi tunaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye Yesu akakuja akasema kutoka Luke 10:19, I've given you power and authority to tread on the scorpions. Bwana Yesu asifiwe. And all the powers of the enemy, and nothing by any means shall hurt you. Bwana Yesu asifiwe. Akarudia hivyo ile Luka 10 mstari wa kwanza, naipenda sana. No, Luka 9 mstari wa kwanza na Matthew 10 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata ukisoma Agano la Kale bado tumepewa mamlaka na nguvu. Yaani Mungu anatukumbusha. Soma katika kitabu ya Yeremia. Nasema wewe ni silaha yangu ya vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maneno mengi ambayo Mungu anatupatia ili atukumbushe sisi ni nani. Yaani atukumbushe tuliyemchagua ni nani. Bwana asifiwe.
Amen.
If you know whom you serve, and if you choose Almighty God, you will not be easily swayed. I repeat, if you know whom you serve, ukimjua utakaye unayemtumikia, and if you choose Almighty God, na ukimchagua Mungu mkuu, you will not be easily swayed.
Utatingisika hivi hivi. Kitu kinakuja unatingisika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ushachagua Mungu and you know who is your God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufungue katika kitabu cha Danieli mlango wa 3. Siko mbali sana, nitamaliza. Danieli mlango wa 3. Nimebakisha scripture kama tatu nne tumalize. Bwana asifiwe. Kitabu cha Danieli mlango wa 3. Nikisema mlango wa 3, wasomi wa Biblia wanajua ni nini kiko pale. Danieli umeenda wapi? Danieli mlango wa 3 mstari wa 17. Danieli mlango wa 3 mstari wa 17, tuendelee mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, this is Shadrach, Meshach and Abednego. Bwana Yesu asifiwe. And you know the story of these three young men. Bwana Yesu asifiwe. If it be so, that is 17. If it be so, our God whom we serve. I love this. If it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace. And he will deliver us out of your hand, O king. 18. But if not, be it known to you. Bwana Yesu asifiwe. O king, that we will not serve your gods, nor worship the golden image which you have set up. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kiswahili, wacha nianzie 16. Inasema Shadrach, Meshach na Abednego wakamjibu mfalme, E Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili. Wakati mwingine hauhitaji kujitetea. Ukishamchagua Mungu, unatembea na Mungu, unafanya kazi yake, hauhitaji kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu wako ni nani, unayemtumikia ni nani, hauhitaji kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndivyo wamesema hapa. E mfalme, Wakamjibu wakamwambia, E Nebukadneza, hatuhitaji kujitetea mbele zako kuhusu jambo hili. Eti sasa watarushwa katika ule moto ambayo ulikuwa umetengenezwa kwa sababu walikataa kuinamia miungu ama ile image ambayo Nebukadneza alitengeneza. Alafu 17 inasema, ikiwa tutatupwa ndani ya tanuru, Bwana Yesu asifiwe, iwakayo moto, Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa na moto, naye atatuokoa kutoka mkononi mwako, e mfalme. Lakini hata ikiwa hatatuokoa, e mfalme, tunataka ufahamu kwamba, yani napenda hii sana. Those who know their God, they will do what?
Not bow to the golden image.
Huh?
Grow strong.
Huh?
Grow strong.
They will grow strong. They will do exploit.
Exploit.
Sikiza vile wanamwambia. Na hata tukirushwa ndani ya moto, tanuru la moto, hatutaweza kuinamia hiyo miungu. What does this statement mean? Because wanajua Mungu wanayomtumikia, there is life after death. Bwana Yesu asifiwe. Tutakufa lakini tutajipata paradiso. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo mitume wa Yesu walivyokufa. Wanasema nyinyi tukate, lakini bado tutaenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutakufa, tutaonana na nyinyi, lakini kunaye tunaenda kukutana na yeye, atatuambia wanangu, karibu mumeshinda nchi, mumeshinda jaribio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lakini hata ikiwa hatatuokoa for now. Haleluya. Mfalme, tunataka ufahamu kwamba hatutaitumikia miungu yako au hatuwezi. Yaani Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mbinguni ilisimama wakati walisikia hili neno kutoka kwa hawa vijana. Bwana asifiwe. I think mbinguni walisema tuko na watu duniani. Haleluya. Mungu alifurahia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ha? Mungu alifurahia sana sana haya maneno ambayo walinena. Hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Bwana asifiwe. Mfalme aliposikia maneno haya akajua hawa wameamua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali unaweza fika unajitetea ama unaenda kusema maneno fulani, watu wako pale wanasema hakika huyu mfanye namna gani, ameamua. Whether you like it or not, ameamua. Kama ni sword ameamua. Kama ni mkuki apiwe ameamua. Huyu atamkufia Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamemchagua Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. And they knew their God ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasema hawawezi wakainamia hiyo sanamu ama miungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Our God is a God of 11 hours sometimes. Unapofika mwisho, hapo ndiyo ana step in. Aliwaacha mpaka warushwe kwa moto. Bwana asifiwe. Hivi niulize, wewe ni mara ngapi umerushwa kwa moto? Je, Mungu alikutoa? Amekutoa mara ngapi? How many times Mungu amekutoa kwa moto? How many times? Baadaye unakuja kusema Mungu, I didn't know mwisho ungeisha hivi. How many times? How many times umekata tamaa lakini Mungu anakutoa mpaka unakuja unasema Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu aliacha wakarushwa ndio akateremuka. Biblia inasema hawakunuka hata moshi. Bwana asifiwe. Hawakunuka hata moshi. Badala yake mfalme kuangalia, anaona wanazunguka ndani ya moto. Wanazunguka wakiimba wakisema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Tunainuka tunainama tukisema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfalme Nebukadneza alisahau kwamba Mungu ndiye moto wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na akawarusha Shadrach, Meshach na Abednego kwa moto.
Amen.
He forgets that God is the consuming fire. Huwezi ukachomeka. Biblia inasema hivi, hata utembee katika moto nitakuwa na wewe. Hiyo wakati wa Shadrach na Meshach na Abednego tumeiona. Hata utembee katika maji mengi, I will be with you. The first thing that you need to do, you are not supposed to fear. Because when you fear, you are giving yourself to the devil. Unampatia chance yule mwovu shetani. Bwana asifiwe. Wao walisimama, hawakuogopa, wakasema, mfalme uishi milele.
Amen.
But this one we will not do. Because of what? We know our God. Acha kurushwa rushwa kama mtu ambaye hajielewi, wapendwa. As if you don't know your God. Your God is the God of the Israelites. Your God is the God of Abraham, Isaac and Jacob.
Your God ni yule alifanya mapigo 10 katika nchi ya Misri. Bwana asifiwe. 1, 2, 3 up to 10. Na akawatoa wana wa Israeli Misri. Your God is the God ambaye aligawa bahari ya Shamu. Your God ni Mungu yule yule tu aliyesimamisha maji ya River Jordan wakapita kwenda kuirithi nchi. Your God ni yule yule tu ukiwa jangwani au amani, mahali ambapo hakuna chakula chochote na maji anakuletea. Your God ni yule anatumia ndege kukuletea chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Your God ni yule ambaye anafungua desert. Kumbuka yule mke mwenza wa Sara wakati alifukuzwa, alienda kakata matumaini, lakini Mungu akateremuka, akafunguliwa macho, akaona sijui ni mtu ama ni nini, akapatia mtoto wake maji. That is your God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen.
That is your God. You don't know. Before uogope, you kneel down to the gods, to the things of this world. Then first of all you need to realize who is your God. Mjue Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Is the King of Kings. Anaposema mimi ni mfalme wa wafalme. Bwana asifiwe. Hawa vijana walimjua Mungu wao. And they knew, mfalme, tuko na mfalme ambaye ako juu yako. Who is the King of Kings? You are the king, but there is a King of Kings. So hakuna chochote unaweza tuambia. I was discussing with one of my friends some time back. Akaniuliza hivi, Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walikuwa pamoja. Wakati huu Shadrach, Meshach na Abednego wanajaribiwa, hivi kwamba Danieli yeye aliinamia miungu ama sanamu?
Wainama.
La hasha. Vita wakati huu haikuwa ya Danieli. Vita ilikuwa ya Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati Danieli anaporushwa katika lindi lile la simba, hivi kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walienda kinyume na Mungu? Hapana. Vita ilikuwa ya Danieli. Haleluya. Vita haikuwa ya Shadrach, Meshach na Abednego. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita ilikuwa yake. Wewe niambia waliinamia, lakini vita kama ni yako pigana nayo mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ipo wakati ambayo vita imeachiliwa specifically for you. Then what you are supposed to do ni kupigana naso mpaka umalize. Umfurahishe Mungu, si mwanadamu. Unapomfurahisha Mungu, mwanadamu anaogopa, anasema hakika mtu huyu ako na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama wakati ule ambapo Paulo alikuwa anapelekwa prison, sio kama ni prison, akawekwa baharini, sio alikuwa anapelekwa Roma ama ni wapi? Kukawa na pale baharini, kukawa na bahari ilichafuka. Bwana Yesu asifiwe. Vitu zote wakapoteza pale ndani. Mwishowe wakafika mahali ambapo wamevuka, wameenda katika ardhini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamefika pale tena, Paulo anavamiwa na nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu wa pale na hata wale walitoka katika meli wakaanza kusema, hakika tulisema huyu mtu si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Vita haikuwa ya hao watu, ilikuwa ya Paulo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Walisema haya maneno baada ya Paulo kushikwa na yule nyoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema Paulo alishake off na ikaanguka. So they were waiting, wanaangalia anaanguka na afe, anaanguka na afe. Baada ya dakika mbili tatu wakasema hakika mtu huyu ako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Ni wapi ambapo unafika na watu wanasema hakika huyu mtu ako na Mungu? Ama wewe ni yule wa kurushwa rushwa tu? Ni mpira katika uwanja wa Kasarani. Au chielewe, unapigwa bale, yule anapiga bale. Bwana Yesu asifiwe. Inatakikana unafika mahali ushamchagua Mungu wako, unasimama kama Shadrach, Meshach na Abednego. Unasimama, Waswahili wanasema unasimama kidete. Hautingisiki. Unamjua Mungu wako ni nani. Na unasema hili sitasafanya. Kwa sababu gani? Haliendanishi na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If you choose Almighty God, serve him only. Ukimchagua Mungu, mwabudu yeye peke yake. Serve him only, for he is a jealous God. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Wanadamu, yeye ni Mungu mwenye wivu. Sheria 1, 2, 3 ni yake. Ukivunja moja utaona wivu yake. Sheria ya kuanzia 4 kwenda mbele, 4 kwenda mbele, wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. The Sabbath. Bwana Yesu asifiwe. Heshimu baba na mama, usiibe, Bwana asifiwe.
Amen.
Usivunje hii sheria. Yeye ni mwenye wivu. He's a jealous God. That is one of the characters of God. Mjue hivyo. Haleluya. Hiyo ni sifa moja ya Mungu kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu. Ukimkosea, kama alishuhudia mtoto wake akiuawa pale msalabani, wewe ni nani? Even though he values us so much, who are you? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kitabu cha Exodus 25. Exodus ni Kutoka. Kwa karibu kumaliza wanadamu. 20 verse 5. Sasa hapa nataka tujue usipomchagua Mungu ni nini ambaye atakufanyia. If you don't choose God, ni nini ambaye atakufanyia? 20 verse 5. In English it says, you shall not bow down yourself to them. To them means the gods. Nor serve them. For I, the Lord your God, listen to this. For I, the Lord your God, am a jealous God. Not only a jealous God, but listen to this, listen to this. Visiting the iniquity of the fathers upon the children to the third and fourth generation of them that hate me. Wanaonichukia nitafuata kizazi chake to the third and the fourth generation. That is the God that we are serving. And that is his character. Hiyo ndiyo sifa yake. And there is nothing that we can do about it. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usivisujudie wala kuviabudu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, ninayeadhibu watoto kwa ajili ya dhambi za baba zao hadi kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Ukimchukia Mungu ni laana. In other words, hivyo nasema ni laana. Anafuata kizazi chako cha tatu na cha nne. Imagine wewe ulikufa kitambo, watoto wako wanataabika because of what you did. And in vice versa, when you do good, atakubariki to the third and the fourth and the continuous generation. Bwana Yesu, kuna ile inasema sijui kama ni hapo chini. Bwana asifiwe.
Ndio hiyo hiyo.
Haleluya.
Amen.
Ni hapo chini. Lakini ninaonyesha upendo kwa maelfu ya vizazi. Si hata third and fourth. Maelfu ya vizazi vya wale wanipendao na kuzishika amri zangu.
Shika amri za Mungu, tembea na yeye, usiwe na shaka, mambo yatakuwa mazuri mbele. Kama yatakuwa mazuri, mbinguni tunakwenda. Amua leo utamtumikia nani? Chagua utamtumikia nani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo Exodus 34:14. Songe tu hapo mbele kidogo. Ujue Mungu ni nani? Amesema yeye ni Mungu mwenye wivu. Sifa yake ndio hiyo moja. 34:14. 34 mstari wa 14. Where is it? 34. 34:14. Umefika hapo?
Amen.
For you shall worship no other god, for the Lord whose name is jealous. Whose name is jealous. Yaani jina lake ni wivu. Sometimes mjue. Hallelujah. Jua Mungu wako in a positive way and in a negative way. Whose name is jealous God? Is a jealous. His name is jealous. Is a jealous God. Hebu nataka tuanzie mstari wa 12 kwa Kiswahili. Uwe mwangalifu usifanye agano na wale wanaokaa katika nchi ile unayoiendea, la sivyo watakuwa mtego katikati yako. Bomoa madhabahu yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani hizi ni nguvu umepewa pale kama hujui. When the Lord is telling you bomoa, vunja nini, he has given you that power. Yaani aliwaambia msiende mkaiabudu ile miungu. But what you are supposed to do, kila ambacho unatakikana kufanya, bomoa madhabahu yao, vunja mawe yao na kuabudia mawe yao ya kuabudia na ukatekate nguzo zao za Ashera. Bwana Yesu asifiwe. Vunja, katakata, bomoa. Bwana Yesu asifiwe. Uko na hizo nguvu zote. Haleluya. So ukisikia mtu anaomba anasema navunja, na katakata, na bomoa, na haribu. Katika ulimwengu wa roho kitu inafanyika. Sisi tunafanya tu, but in the spirit hizi vitu zinafanyika real. Sasa 14 inasema usiabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni wivu ni Mungu mwenye wivu. Haleluya. Unajua sisi ambao tumemchagua huyu Mungu, tusipofanya sawa sawa na vile ametuambia hapa, tutakutana na hii wivu baadaye. And you know what I'm talking about. Tutakutana na Mungu mwenye wivu ambaye sifa yake ni wivu. Na mnajua mahali utakutana nayo. Wewe endelea kusema tu dhambi kidogo. Ati si nitafanya, naenda niombe Mungu anisamee. Let me tell you, there is a day you will do it and you forget to ask for forgiveness. Acha kufanya mazoea. Bwana asifiwe. Let a spade be a spade and let a spoon be a... Acha kuchanganya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua hii ni dhambi, just leave it. Bwana asifiwe. But if you do a mistake, enda kwa Mungu omba. Every time, sometimes tunafanya dhambi kwa kutojua. That means simaanishi kwamba hatufanyi dhambi, tunafanya kwa kutojua nini. Lakini kila ambacho unajua hii ni dhambi, why do you do it? Why should you do it? Eti unajua Mungu wetu ni wa neema. Hakika ni wa neema. Ati nitafanya na niombe msamaha. Yes, na atakusamehe. Bwana asifiwe. But the question is, as I've said, what if you do it and you forget to ask for forgiveness? Forgiveness. Unatembea, unasema njia hiyo ni nyembamba, ni wachache wataingia. Njia hiyo ni nyembamba, ni wachache wataingia. Haya, eh? Owenda se, owenda se, owenda se. Uko kwa laini mnaenda mbinguni. Unafika pale kwa mlango, Yesu anakuangalia na kuambia wewe sikujui, nenda. Eh? Mpaka unaanza kusema unijui Mungu wangu namna gani? Kumbe you did it and you forget to ask for forgiveness. Wapendwa, mbinguni ni 100% utakatifu, sio 99. Haleluya. Bwana asifiwe.
Haleluya. Alafu andika chini. Lazima tuisome. There is another character of God in this. Deuteronomy 4:24. Twenda hapo mbele kidogo. Deuteronomy 4:24. Mnivumilie kidogo. But sidhani kama nimemaliza 1 hour and 30 minutes. Mnivumilie kidogo. Deuteronomy 4:24. Hapo kuna character ingine ya Mungu inajionyeshana hapo. Deuteronomy 4:24. Allow me to start with 23, from 23, sorry. Jihadharini msilisahau agano la Bwana Mungu wenu lile alilofanya nayo. Mjihadhari sana, tujihadhari sana tusije tukasahau mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote ambacho Bwana Mungu wenu amewakataza samahani. 24. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto. Sifa ingine ya Mungu ni moto. Ni moto. Ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Na unapomchagua Mungu, umetembea katika njia zake, ukafika mahali ukateresa kidogo, Bwana asifiwe, basi utakutana na huu moto. Hakika it's a must. Utakutana na moto ambaye ni Mungu siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema utarushwa ndani ya moto, moto usiyeisha, ambaye ndani mbale kuna vinyama, wanyama, sijui niite wanyama ama wanaitwa nini, hawakufi. Hata wewe utakufa ndani ya ule moto. Ule moto hauui, lakini unatesa. Hautakufa, but unateseka milele na milele. Ukitembea na Mungu unaenda kuishi mbinguni milele na milele. Unaenda kuabudu tu. Haleluya, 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 haleluya. Hasifiwe, hasifiwe. Wewe ndiye Bwana Mungu aliyekuwepo, yupo sasa na uko na utakuwepo. Hosanna in the highest. Utaenda kuimba. Bwana Yesu asifiwe. So jina lake anasema ni moto, ni moto ulao. Na si moto tu, moto wa kumeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni moto unaokula. Bwana asifiwe. Angalia wakati wa Eliya, wale maaskari walitumwa mpaka kikosi cha mwisho kikanyenyekea. Ndio maana hawakuuawa. Because Eliya alikuwa anasema, if I be a man of God, then let fire come from heaven and mess you. Bwana asifiwe. Na moto ulikuwa unatoka na unawameza. And this is the power that you have, you. Huo ndio moto. Anasema hivyo, jina langu ni moto. Tena Mungu mwenye nguvu. Sifa ingine ya Mungu ni moto. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Nimemalizia hivi ndio tujue yule Mungu ambaye umemchagua ni Mungu gani. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu ambaye umemchagua ni Mungu nani? Ndio neno mtu akaimba akasema, sijui wanauliza unaitwa nani? Mungu wako nani? Mungu wangu ni Mungu ambaye ni moto ulao. Bwana asifiwe. Haleluya. Halafu tusome ya mwisho hiyo hiyo Deuteronomy 6:15. The second last, because ya mwisho hatutaenda kusoma pale. 6:15 hapo mbele. 6:15. 15 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako ambaye yuko katikati yako. Not that God ako katikati yako. Ni Mungu mwenye wivu na hasira. Sasa hapa sifa ingine yake ni hasira. Bwana asifiwe. Ni Mungu wa hasira.
Wakati mwingi wana wa Israeli walipokuwa wanamkasirisha, alikuwa anakasirika zaidi, hasira yake inawaka mpaka anawameza kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Wakati Akani ambayo tumesoma asubuhi, Mungu alikasirishwa na yeye. Wameenda vita, wamewawa watu 36. Yoshua akarudi kwa Mungu kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, na yeye hakuamini Waisraeli kuwawa. And Yoshua alijua Waisraeli kuwawa ni nini. Akaenda kwa Mungu akamulilia Mungu. Mungu akamwambia toka hapo, Waisraeli wamenikasirisha, wametenda dhambi. Unaona hasira ya Mungu? Walienda vita, walifukuzwa, wengine wakafa. Don't joke with God. Ni Mungu mwenye hasira. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukitaka mkasirisha sana sana, wewe ambaye unamjua, wewe ambaye ushamchagua kuwa Mungu wako, unatembea na yeye alafu unafika mahali unamkasirisha, unamjaribu. Biblia inasema usinijaribu, usimjaribu Mungu. Hasira yake inapowaka juu yako mpendwa, nani atakusaidia? Who will help you? Because God is the final God. There is no any other that you can run to for help. Nani atakusaidia? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu wetu ni Mungu wa hasira. Niendelee kusoma hapo nimalize, sikuwa nimemaliza. Ambaye yuko katikati yako ni Mungu mwenye wivu, na hasira yake itawaka dhidi yako, naye atakuangamiza kutoka uso wa nchi. Hautaonekana. Hallelujah. Know the God you are serving. Hey, today, know the God that you've chosen. Bwana Yesu asifiwe. Mjue tu Mungu ambaye umemchagua. Si Mungu hivi hivi. Haleluya.
Amen.
Hasira yake ikiwaka itakumaliza, itakuangamiza. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Yeye ni Mungu mwenye wivu, yeye ni moto ulao, yeye ako na hasira unapokasirisha. Lakini tena side nyingine ni Mungu wa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wa neema, ni Mungu wa rehema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikimalizia, mwende msoma Isaiah 42 verse 8. Mimi ndiye Bwana na sifa zangu sitawapa nini?
Sanamu. Sanamu.
Sanamu. Hivyo ndivyo inasema, just paraphrasing, lakini mwende msome. Therefore, today I request you to choose God. When you choose God, you choose life, you choose blessings, you choose salvation, you choose deliverance, you choose a redeemer who will redeem you. Choose God and choose all that. Remember, serving God is a call to decide. Let me repeat. Remember, serving God is a call to decide between Him and other gods. Serving God is a call to decide between Him and other idols. In the brackets, money, pleasure, worldly things, and all that. As we get out of this place, choose kwa kikamilifu, wholeheartedly, kwa moyo wako wote, whom to serve. And serve him knowing that he is a God of love, is a God full of grace, is a God full of mercy, but on the other side is a consuming fire, is a jealous God, and is a God who is anger. You cannot kindle. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusimame.